Sijui unanielewa?
Ndio.
Anacheza Na City.
na City.
Arsenal anamuongoza Man City pointi 3. We unachotarajia au unachokiwaza kichwani mwako, Man City kampasua Arsenal. Wewe unatarajia michezo inayofuata Arsenal atacheza? Anacheza, anaenda kuwa man of the match. Ferguson anaenda kuchukua maiki ya Chagamba, anasema msimu huu mimi bingwa.
Yaani mechi ya 4.
Ferguson kata wewe. Chama anambariki Morris Abraham, pasi ya kwanza anaenda kupiga Rabona.
Yaani ngoja. Hiyo ya kubarikiana hiyo ilifanyika saa ngapi?
Hey, wewe hujaona Chama alivyotoka nafasi yake.
Miraji, hizi tano kwa kushikiliwa na Yanga ni kirahisi kuzipata?
Nakwambia hivi, tukihitaji kumshusha pale Yanga juu, tufanye zaidi ya ubaya ubwela, tunyang'anye. Yaani Chagamba kwa kuhitajika kwa Ibrahim Bacca ni kitu cha kawaida. Ibrahim Bacca ni mchezaji mzuri, ana kimo, mpambanaji, ana utulivu. Maona ukiangalia national team mpaka klabu yake cheze. Kama anachoma nyama choma vile. Moto mdogo anataka haraka kukufunga. Nyama ipo juu anageuza tu. Cha kwanza bila bila, hawana timu hawa. Hawana timu.
Wanakula watano.
Wanakula kuku watano, yule Kante anakula kuku 7. Mimi sinakwambia sasa. Kante.
Mlo mmoja.
Alafu wa kienyeji kawaeleweki. Kila ukimpa mali anakapa anakapa. Alafu naambiwa huyo hayupo hata kwenye mipango. Kagua takriban michezo mitatu. Libasa anapenda kufunga kuliko kuassist.
Yani yeye kufunga ni kipaumbele.
Yani anapenda sana kufunga. Ndiko Chama anafanywa sabu hao wanaingia wanaenda kubadilisha matokeo, lakini sisi hatulidhiki. Sawa tumeshinda, kwa nini umtoe Chama?
Alitoka.
Chama alikuwa mbali sana na boksi. Lakini Chama akaingia mpaka ndani ya boksi, anaambia Libase niekee hapa.
Hapa nilipo.
Libase akuweka hapa, akapiga mtungi wa ndani.
Kwani Miraji?
Usione Wachaga kila msimu wanarudi kwao Chagamba. Vyakula vya Uchagani Dar es Salaam vipo. Na wana majumba makali hapa Dar es Salaam kuliko kwao. Alichokiongea ni kikubwa sana.
Kipi?
Anakwambia klabu kubwa yoyote duniani inahitaji muendelezo wa matokeo mazuri. Alafu Chagamba ndo utanielewa kwa nini mimi nampinga Chobwedo, kwa nini mimi namkubali Elie Mpanzu. Angalia Chagamba vitu alivyovifanya, kama Robinho, kama anaenda hajaenda karudi, kama anatani. Yani sasa hivi nafika hatua Yanga tumnyang'anye. Yaani Yanga sasa anacheza kama leo na Mbeya City, ndani ya dakika 15 hajapata goli, mpira umeisha.
Nahitaji nikufahamishe taarifa njema kabisa ya kwamba kama unahitaji bima, basi watoaji bima bora kabisa wanaitwa MJN Insurance, ambao wao wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya ukandarasi ama ujenzi. Vile unaweza kukata bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki ama bajaji. Usisahau kwamba bima kwa ajili ya biashara pia MJN tunakupatia, na unachotaka kufanya ni kufika kwa wakala wako ambaye anapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Mwambie tu ya kwamba anahitaji bima bora kutoka MJN ili nilinde mali yangu ya thamani, nao watakutambua kabisa ya kwamba unachokihitaji ni bima ya MJN. Na usisahau ya kwamba makao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Na hao ni MJN Insurance wanaokuambia kwamba linda mali zako za thamani na bima bora kutoka MJN. Huku Kauga Kanzu Classic wakikupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Usisahau ya kwamba Nyororo Fashion ndio watu pekee wanaokupa jezi pamoja na t-shirt kali zenye ubora na zisizopoteza ubora wake, hata zitumike kwa muda gani ama zifuliwe kwa muda gani, bado zitaendelea kuwa na ubora wake ule ule, aidha wa rangi ama size ambayo ulinunua t-shirt hiyo. Wao wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Uhuru. Nahitaji mazoezi tiba, basi kikubwa unatakiwa waone Serenity Sauna, ambao hao wanakupa huduma kama za sauna, spa, massage pamoja na steam bath ambazo zenyewe lengo lake kuu ni kukuongeza nguvu ya kinga yako ya mwili ili kupambana na magonjwa ya nyemelezi, lakini vile vile wanakuondoa sumu mwilini pamoja na mafuta mwilini. Hawa wanapatikana jijini Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Usisahau ya kwamba KingBet wanakuambia ya kwamba ukifungua akaunti yako mpya leo hii utapata ofa ya shilingi 2000 moja kwa moja kwenye akaunti yako kama kianzio cha kusuka mkeka wako wa kwanza. Lakini ile butua kwa buku bado ipo, nikimaanisha ya kwamba kwa wale wote ambao wataweza kudeposit ama kuweka shilingi 1000 kwenye akaunti zao na baadaye wakabeti aidha kwenye mpira wa miguu ama mpira wa vikapu, basi wanaingia moja kwa moja kwenye draw ya butua kwa buku. Haijalishi mkeka umetiki ama haujatiki, hao ndo KingBet. Wanasema Simba ni kama gari limewaka hivi, unapigwa tatu, unapigwa tatu. Mwenyekiti ananibishia sasa, sijui ananibishia nini wakati watu wanakufa goli nyingi. Lakini kabla sijazungumza mchezo wa jana Simba akicheza dhidi ya Fountain Gate, nataka nikufahamishe ya kwamba kwenye kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima tunahitaji kila mmoja ashiriki, na wakati huo utambue kabisa ya kwamba uko muhimu wewe kuchangia kwenye sadaka hii, kushiriki kwenye sadaka hii. Ya kwanza ndio sikukuu pekee ya Finest inayopatikana kwa mwaka mzima. Ya pili, Miraji, hem malizia kwanza.
Nataka watu wafahamu ya kwamba unapokuwa ukishiriki kwenye sadaka ya kuwachangia watoto yatima, kipi na kipi ambako kwako wewe unakipata wewe kama wewe ukiachana na faraja ya moyo?
Cha kwanza unapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Cha pili, unajua Chagamba, tunajua ni ngoma ni ngumu, tunajua maisha ni magumu, lakini Chagamba, tujiulize dakika moja, dakika moja tu.
Ndio.
Sisi tunachangia kwa mwaka siku hii siku moja.
Moja. Ndio.
Wale ndugu zetu wana mahitaji ya kila siku, Mwaka mzima wana mahitaji, miaka wana mahitaji.
Mwaka mzima. Ndio.
Chagamba, sisi tunachokipeleka, sijui unanielewa Chagamba, ni kidogo sana tofauti na mahitaji yao, lakini hiki kidogo, sijui unanielewa Chagamba, tusisite kukipeleka.
Hakiwezi kuwasaidia miaka yote. Ndio.
Umeona? Alafu vile vile tunapokipeleka tunapata thawabu. Umeona, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni kitu ambacho Chagamba sisi tumeamrishwa Umeona?
Katika vitabu vyote.
Vitabu vyote kuwasaidia wale watu ambao wenye mahitaji.
Ndio.
Alafu kitu kingine tambua Chagamba, wale kuna vitu vingi sana wanavikosa kuliko sisi. Cha kwanza wanawakosa wazazi wawili.
Hicho ambacho hata sisi hatima yetu hatuijui.
Umeona? Alafu ukija kuangalia hata movement za kijamii Kujichanganya kama hivi hawana.
hawana.
Sasa sisi tunapokwenda kwa mwaka mara moja tunapeleka faraja kwa wale wadogo, wanaona kabisa kweli sisi wamekuja wazazi, wamekuja ndugu zetu, wamekuja makaka zetu, wamekuja dada zetu, wamekuja mabibi zetu. Sisi tunanielewa, inaleta faraja. Kwa hiyo familia, msimu huu tunataka tufanye jambo kubwa kuliko msimu uliopita. Kwa mwaka mara moja, Chagamba sio mbaya. Sio mbaya. Unaweza ukatoa kidogo kidogo, umeona, ili mradi ukafikia target yako bila kusubiri, umeona, kwa pamoja unaweza ukakosa kabisa.
Ndio.
Labda mimi msimu huu target yangu nitoe 50,000, ukaanza 5,000, ukaanza 3,000, sijui unanielewa. Au mimi target yangu msimu huu ninunue yebo yebo 10, ukaanza 2.
Sawa sawa. Ndio.
Au mimi msimu huu nia yangu nilichukue sukari kilo 10, ukaanza kilo 1 au ukaanza nusu. Sisi vyote tunapokea. Kwa hiyo ndugu zangu, bado tupo chini, tunajua muda bado, lakini inaleta faraja. Hapa hapa tulipoanza tukaona kabisa mwitikio umekuwa mkubwa.
Mimi nina jambo moja ambalo natamani nilizungumze. Watoto wetu leo hii wana wazazi, lakini hatujajua hatima yetu sisi. Je, ni nani atakayemfikiria mwanao kama wewe hautokuwepo? Ni nani ambaye atamuwaza mwanao kipindi ambacho hatakuwa na mzazi kipindi hicho? Nambari ya mchango ni 0769 43 49 67. Nitairudia tena, wanasema nataja haraka.
Unataja haraka.
0769 43 49 67. Ambacho mimi huwa nakiwaza mara nyingi sana kipindi cha mchango huu ni kwamba huenda kesho mwanangu akawaziwa na mtu mwingine ambaye mimi sitokuwepo kipindi hicho. Ndio kitu ambacho mara nyingi huwa kinanijia sana akilini ya kwamba leo nipo, kesho huenda sitokuwepo. Atakayemuwazia mwanangu mimi kumkumbuka pale ambapo atakuwepo ni nani? Miraji.
Awe.
Bwana. 3-3. Simba. Simba hii.
Ulimsikia Chama jana?
Simba hii.
Yaani jibu lako wewe, msikilize Chama.
Miraji?
Wewe si umesema 3-3?
Yaani anapigwa mtu, anapigwa mtu.
Wewe si umesema 3-3? Umemsikia Chama?
Sijamsikia, amesemaje?
Hujamsikia Chama?
Amesemaje?
Itafute interview ya Chama. Ila nitakukumbusha baadhi ya vipande.
Huenda hata mimi sio mimi, hata wale hawajasikia.
Baadhi ya vipande. Chama cha kwanza kafurahi.
Ndio kupiga mtu tatu goli la kwanza la kwake. Kwa mara ya kwanza anafunga Fountain Gate.
Kitu kingine alichofurahi kuwa man of the match.
Ndio.
Kitu kingine alichofurahi timu inapata muunganiko. Yaani anakuambia kuna baadhi ya maeneo tunacheza kitimu.
Ndio.
Kitu kingine Chama alichokiongea ni kikubwa sana.
Kipi?
Anakwambia klabu kubwa yoyote duniani inahitaji mwendelezo wa matokeo mazuri.
Klabu kubwa yote duniani inahitaji mwendelezo wa matokeo mazuri. Hapa pana mtihani hapa.
Sijui unanielewa? Na kaongea kabisa. Wiki hii unacheza juu, wiki ijayo ukicheza chini, anakwambia haileti faraja. Sijui umeelewa? Sio mimi, ni Chama.
Yaani wakati unapocheza leo uko juu, kesho uko chini.
Upo chini. Mbona leo umepata matokeo, kesho hujapata matokeo.
Kesho hujapata.
Anakwambia kwa klabu kubwa haileti faraja.
Sio sifa.
Sio mimi, mwamba wa Lusaka.
Huyo Chama. Man of the match.
Ndo kitu ambacho Chagamba sisi kila siku tunachokiongelea.
Ndio.
Umeona sisi tunaongelea dakika 90, wachezaji wakijitoa hata wakipoteza mchezo, tunajua Chagamba mpira umeamua.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini tunapopoteza mchezo wachezaji hawajitoi, sijui unanielewa? Ukubwa wa Chama anaenda kukumbusha maneno ya Miraji mara moja.
Kwamba klabu kubwa inatakiwa iwe ni mwendelezo wa matokeo.
Wa matokeo mazuri.
Ndio, matokeo mazuri.
Mazuri.
Sio matokeo.
Sasa sio matokeo, matokeo mazuri.
Ndio, huyo Chama.
Chama kaitafuta interview ya jana, alikuwa anaojua, alikuwa Ahmed Ally, pembeni alikuwa Tobias. Walikuwa na moji pamoja Chama. Kaongea wastani kama dakika 5, lakini kaongea vitu vizito.
Ndio vitu ambavyo Chama kaenda kutongelea sisi.
Amewawakilisha mashabiki.
Chagamba, sisi hatukatai suluhu, sisi tumeshangilia suluhu. Tunaona tumeumia, lakini tumefurahia kuona timu yetu jinsi ilivyocheza na Pamba na Dodoma Jiji. Sio, unanielewa? Tumeona muunganiko tulivyocheza dabi na Yanga.
Ndio.
Chagamba, tumepoteza pointi 6. Sio, unanielewa? Lakini kwa nini tumeenda kulalamika suluhu ya Azam? Kwa nini tumeenda kulalamika suluhu ya TRA? Timu ilikuwa chini, imepoteza nafasi nyingi. Sio, umeelewa Chagamba? Kwa hiyo bwana Chagamba, kitu ambacho ulichokiona jana, sijui unanielewa, kimeleta kweli faraja. Umeona na sisi Na sisi tunaomba kile kitu kiwe kina mwendelezo kama alivyosema Chama.
Kimeleta kweli faraja. Kwa nini Miraji huwa nyie mnasema mwendelezo mashabiki, lakini bado mpaka wachezaji pia wanaomba mwendelezo?
Nao si binadamu wale.
Mna changamoto ya mwendelezo?
Changamoto ya mwendelezo tunayo Chagamba. Kweli. Unajua Chagamba, ukihitaji ubingwa, wewe shinda mechi zako bila kumsikilizia mwenzako.
Nyie changamoto Kwamba huyu atapata matokeo gani?
Azam kaja umepiga, TRA umekuja umepiga. Huyu wa chini au huyu wa juu utamkuta mwenyewe anajihesabia, unajua bado moja anakuja.
Anakuja huyu.
Lakini Chagamba, angalia sasa hivi tumelingana michezo, mchezo 18 kwa 18.
Tano zimesimama.
Chagamba pointi 5, unajua pointi 5 kwa mtu ambaye anaongoza ligi.
Na hizo anazo Yanga.
Chagamba, yani Chagamba, yani panahitajika kifanyike kitu zaidi ya ubaya ubwela.
Yaani sio hichi.
Yani tunyang'anye kweli. Tunyang'anye kweli kumtoa pale juu yule mwanamume.
Kweli? Miraji, mtu zungumze.
Na kwenye kunyang'anya moja wapo tumnyang'anye yeye Yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Yanga.
Tumchukue Yanga. Unajua Chagamba, tukienda kucheza dabi hiyo mwezi wa 5 tarehe 3.
Ndio.
Hapa kati tukishinda michezo yote na Yanga labda akashinda michezo yote, sisi zinabaki zile pointi 5.
Tano zimesimama,
Yanga tukienda kumfunga dabi. Chagamba, mimi naamini haki lillahi. Kwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mimi naamini Yanga malizi michezo bila miwili au mmoja kupoteza tena.
Mkimfunga nyinyi.
Tukimfunga sisi. Sijui unanielewa? Na itakuwa dalili njema sana kwetu sisi kwenye ubingwa. Kwa sababu ukihitaji ubingwa, kwanza anza kumfunga bingwa.
Huyu huyu ambaye
Yaani huyo huyo aliyoshikilia ubingwa pasua. Mfano mdogo mimi nakutolea. Arsenal Jumapili anacheza na Man City. Sijui unanielewa?
Ndio.
Anacheza Na City.
na City.
Arsenal anamuongoza Man City pointi 3. We unachotarajia au unachokiwaza kichwani mwako, Man City kampasua Arsenal. Wewe unatarajia michezo inayofuata Arsenal atachezaje?
Kwa hiyo Arsenal yenyewe.
Kasulu juzi kapasuka, Arsenal anacheza mchecheto mpaka jana yupo nyumbani kalimwaga tena suluhu.
Kasulu Mambo yanazidi
Ule mchecheto. Anawaza Man City Jumapili itakuwaje, itakuwaje? Man City kafanya ngaa. Mimi nakwambia Chagamba, utaona gari la Arsenal. Umeona?
Kusuasua.
Pancha pu mbele, pancha pu nyuma.
Linakula pancha muda wote.
Chagamba, umeona jana timu imecheza kabisa kwenye muunganiko.
Miraji jana.
Sio, unanielewa? Mwangalie Chama Chagamba. Lile goli la kwanza mimi nimeenda kulirudia tena.
La Chama. Kwa nini umerudia?
Baada ya dakika 90 kuisha, marudio tena ya saa 4 nikabidi nirudie, na katika kurudia, yani YouTube nimeona kama inaniongopea.
Ukaangalia.
Subiri niangalie Azam TV li vizuri ile goli la Chama.
Tena.
Chagamba, kitu alichokifanya Chama, sijui unanielewa? Kanikumbusha Sir Alex Ferguson kumrudisha Paul Scholes ndani ya United. Ferguson alivyokosa ubingwa akamrudisha Paul Scholes. Katika kumrudisha Paul Scholes, sio kila mchezo Paul Scholes acheze. Alimwambia babu, mimi najua umestaafu, umecheza mechi nyingi, kweli unahitaji mapumziko. Kwa kukurudisha mimi kwangu, sawa nitakupa mapumziko, lakini kuna baadhi ya mechi nahitaji ukaniamulie na uwezo unao. Ligi imeanza takriban mechi mbili kama tatu Paul Scholes ya kucheza. Mechi ya 4 Paul Scholes anacheza, anaenda kuwa man of the match. Ferguson anaenda kuchukua maiki ya Chagamba, anasema msimu huu mimi bingwa.
Yaani mechi ya 4.
Ferguson katabiri ubingwa baada ya Paul Scholes kuchukua man of the match mchezo wa 4.
Na ambao ndo wa kwake
Ndo wa kwanza Paul Scholes anacheza toka arudishwe baada ya kustaafu. Ferguson anachukua maiki ya Chagamba anasema msimu huu mimi bingwa.
Kwa nini?
Mbele ana mtu mmoja hivi kutoka Uholanzi anaitwa Van Persie. Eka kokote unapojua wewe unaiokota.
Anaweka.
Rooney alikuwa anapiga zile labona zile. Afu Van Persie ka oya wewe. Sijui unanielewa? Unajua kwa sababu gani alimrudisha Paul Scholes? Alijua Chagamba kuna baadhi ya michezo. Umeona hiyo mikubwa hiyo midogo. Umeona Paul Scholes akipata mapumziko ya kutosha kuna kitu atakupa.
Ndio.
Nenda kalikague goli la kwanza afu ndio utanielewa kwa nini nimetoa mfano wa Paul Scholes kwa Chama kurudi dirisha dogo.
Tueleze hapa hapa kwa nini umetoa.
Alafu mbele nitakupa story ya Chama kwa nini alirudi Simba.
Sawa, tueleze hapa hapa.
Ule mpira kipindi ambacho unapigwa kwa winga wa pembeni. Winga wa pembeni alikuwa Chama. Chama kaukimbiza ule mpira kwa umbali mrefu.
Ndio.
Akautuliza, akafanya akili, akanyanyua kichwa chake kipindiko kashageuka. Anaangalia nani anakuja ndani, akamkuta Libasa, akaika kwa Libasa.
Ndio.
Alafu mwangalie Chama sehemu alipotoka na sehemu alipokwenda.
Baada ya kutoa ule alitoka
Chama alikuwa mbali sana na boksi, lakini Chama akaingia mpaka ndani ya boksi, anaambia Libasse niekee hapa.
Hapa nilipo.
Libasse akuweka hapa, akapiga mtungi wa ndani. Kipindi Libasse anapiga mtungi wa ndani, Chama anasogea tena ndani zaidi.
Anaiomba tena.
Anaenda kukutana, Mona anaenda kukutana na mali na zagaa zagaa. Chama anafanya utulivu, Chama anapeleka
kevu.
Kwenye matundu ya panya.
Matundu ya panya anakotaja panya.
Matundu ya panya anapopita pita kule chini.
Ndio.
Si pembeni kule kaipeleka Chama. Sasa kaangalie Chama alipotoka. Alafu kaangalie Chama alivyofanya utulivu kwa Libasse. Alafu kamwangalie Chama alivyoenda kufanya utulivu tena ndani ya boksi. Chagamba, si tunajua. Umeona? Chama huyu sio Chama yule.
Ndio.
Sijui unanielewa, lakini mechi ikiwa free, Chama anakuonesha kama yeye hakuna kiungo yote hapa kumfananisha naye kwenye nchi hii kwa sasa.
Kwa sasa.
Yaani kuna baadhi ya mechi, sijui unanielewa, Chama atakupa.
Ndio.
Kuna baadhi ya mechi Chama hawezi kukupa kwa sababu kashatumika sana na umri ushaenda, na huo ndio mchezo wa mpira.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Tayari ukishasogea kuna vingine huwezi.
Sijui unanielewa? Lakini mechi ukikamata, Chama anaenda kukuonesha utulivu. Na ukitaka kuamini utulivu mwingine Chama aliofanya, angalia alivyofanywa sabu Chama. Morris Abrahamu anaenda kumwomba Chama kwenye miguu yake. Mkongwe, hebu nipe baraka za miguu yako basi mimi nikafanya kama ulivyofanya wewe. Chama anambariki Morris Abraham, pasi ya kwanza anaenda kupiga rabona.
Yaani ngoja. Hiyo ya kubarikiana hiyo ilifanyika saa ngapi?
Hey, wewe hujaona Chama alivyotoka?
Sijaona hiyo.
Kumbe wewe upande wa pili.
Yaani ilikuwaje?
Wewe upande wa pili. Ndio maana tunasumbuana hapa. Wewe tunasumbuana, kumbe upande wa pili.
Yaani ilikuwaje?
Hata hiyo hujaiona Mtimanyongo.
Sasa kwani kuna wengine pia hawajaiona?
Chagamba. Hakuna mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba hajaiona ile alofanya Morris Abraham kwa Chama.
Na mashabiki wengine ambao sio Simba hawajaona.
Hata hao wameona, ila Mtimanyongo si ndio mmoja hapo kama wewe. Yaani Chagamba, Morris Abraham anaomba baraka kwenye miguu ya Chama, hujaona?
Sijaiona.
Pasi ya kwanza anaingia anaenda kupiga rabona afu anamuonesha Chama hivi baba.
Hiyo
Kweli umekunjua.
Kama kweli kakunjua.
Chagamba ndo tunarudi pale pale. Chagamba, safari njema au safari ya mafanikio lazima uwe na mkongwe.
Akuonyeshe njia.
Akichoka mbebe. Sijui unanielewa? Akiwa na nguvu mwache atembee. Chagamba utafanikiwa.
Kwani Miraji?
Usione Wachaga kila msimu wanarudi kwao Chagamba. Vyakula vya Uchagani Dar es Salaam vipo. Na wana majumba makali hapa Dar es Salaam kuliko kwao, lakini wanaenda kulala kwenye viota. Unafikiri wanafuata nini? Wanafuata baraka. Alafu watu wa mwisho Wachaga wachawi, wachawi, wachawi wapi kwani waurudi? Tunasumbuana mjini tu hapa.
Mbona kama unamsema mtu?
Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli.
Wanasema wachawi kumbe watu wamerudi kwa wakongwe.
Watu wameenda kuchukua baraka.
Kwani Miraji
mbona wewe Chagamba bibi yako au babu yako kukuombea dua? Chagamba huo uchawi.
Sio uchawi.
Ndio wanachofanikiwa wenzetu.
Hawasahau kwao.
Hawasahau kwao.
Wakongwe wanawekwa mbele, wanaonyesha njia.
Wanaonyesha njia ndo akina Chama Chagamba.
Ndio.
Sijui unanielewa? Nenda sasa kalikague Chagamba, nenda kalikague Chagamba goli la pili.
Goli la pili.
Chama kahusika karibuni magoli yote.
Yote. Na sio mechi hii, hata mechi.
Sijui unanielewa Chagamba, sisi tunakubali Chagamba. Zipo mechi Chama atapotea, lakini zile mechi Chama anazozishika Chagamba, Chama anakuonesha ni mchezaji wa aina gani. Ndio maana wachezaji wengine tunawapigia kelele kwa sababu Chagamba ukiangalia ile mechi, si ndio? Chagamba ilikuwa haina tofauti na mechi ya Dodoma Jiji.
Namna ambavyo Fountain walivyocheza.
Fountain walivyocheza. Walikuwa wanaanza kukabia mstari wa kati kushuka chini. Alafu walikuwa hawana umakini pale wanapomiliki mpira, hata Chagamba pale kwenye kuzuia. Hawana umakini. Sisi tumepoteza nafasi kibao kipindi cha kwanza. Sijui unanielewa? Tunashambulia kila maeneo. Maema anaenda kushoto, Maema anaenda kulia. Kante anasogea juu, Kante anarudi chini. Anamruhusu Duchu, huku anamruhusu mwenyewe Nickson Kibabage, Paulo Madini. Sogea, nenda kavunje mistari yako miwili.
Lakini Miraji mimi
ukiangalia Chagamba kipindi cha pili, Chama anaenda kumwambia Paulo Madini sogea winga, mimi naenda kukamata fullback. Hivyo unajua kipindi cha pili takriban dakika 20 Chama alicheza fullback namba 3.
Nilikuwa naiona ile
Alafu anakupigia zile pasi zake zile lula, anamruhusu Paulo Madini kwenye mikimbio yake kama duma, anamkimbiza swala, anapiga zile pasi za upendo Chama.
Duma hapa.
Chagamba, mimi nimekuja kugundua hivi viwanja vya mikoani hivi vina matuta kutokana na baadhi ya wachezaji.
Ngoja, yani kwamba matuta
inakuwaje Chama akipiga pasi Shemli Abedi mpira udundi dundi? Kwani mguu wake una nini?
Kwamba hii huu ambao mimi naonaga inadunda, hii Chama akipiga idundi yake.
Wewe umeona zile pasi alizokuwa anampiga Nickson Kibabage anamruhusu akavunja mistari yake. Kipindi hiko Chama alirudi anacheza fullback namba 3.
Ndio.
Uliona?
Niliona ile.
Anapiga zaidi ya mita 5, mita 6 lakini mpira udundi.
Wakipiga wengine sasa.
Wakipiga wengine mpira unadunda dunda. Sasa mimi nikaanza kujiuliza kwani Chama miguu yake ina nini au ina rula?
Kama ananyoosha.
Hey.
Unajua nimefikiria sana kuhusu Chama jana.
Kwamba inarula.
Hey, alafu nikaja kugundua ndio maana Chama aliomba msamaha kurudi Simba. Chama ilifika hatua alienda kumpigia kiongozi mkubwa sana kwenye nchi, akambembelezea arudi Simba. Alafu kiongozi upande wa pili, kiongozi akanyanyua simu kwa bosi kutoka Dubai. Unaniheshimu mimi na kuheshimu, tunaheshimiana, basi mimi naomba Chama rudi unyamani, viongozi wenzako hawamtaki. Akasema sikiliza, ili jambo mimi naenda kulipeleka kwa bodi. Akalichukua lile jambo akalileta kwa bodi.
Hilo si kwa dirisha kubwa
Si dirisha dogo hilo?
Dogo.
Dogo. Baada ya kuona dirisha kubwa Chama kule haimbwi, akapiga simu kwa mheshimiwa, anakaa kidogo pembezoni pembezoni ya miji, alafu ni mwanae sana.
Nishafahamu huyo.
Sijui unanielewa? Alafu yule mheshimiwa akapiga simu Dubai, akamwambia unaniheshimu na kuheshimu, mimi naomba kijana arudi. Kaja kwangu, kawabembeleza baadhi ya viongozi wenzako wamekataa, mimi nakusubiri wewe. Yule lile jambo akaleta kwa bodi. Bodi wakasemaje? Mashabiki ndio wataamua. Bodi wakalivujisha swala la Chama. Unajua swala la Chama lilivujishwa makusudi, kujua pressure ya Chama ipo wapi.
Mtalipokeaje?
Tukagawanyika pande hizi Pande ya kwanza huyo katukosea.
tatu.
Haiwezekani, sisi ndio mabingwa maona wa Champions League. Sisi ndio watetezi wa nchi Champions League. Anaenda kusema upande wa pili, mimi nakuja huku kwa ajili ya kucheza finali Champions League na kuchukua kombe. Ile jambo lilitukera.
Mliumia.
Tukaambia tuombe msamaha.
Ehe.
Watu wengine wanakwambia Chama ana baya, wakina Salumu hao. Chama ana baya hapa kwake kokote Alafu ndo wengine wakina Miraji mara moja.
arudi tu.
Chama akirudi atuombe msamaha.
Kwanza
tunajua ni mchezaji mzuri, hatujamkataa, lakini atuombe msamaha pale alipotukosea, kwa sababu sisi mashabiki tulimtetea Chama mpaka kwa makocha wakubwa.
Kwamba Chama kocha aingie kwenye
wewe kocha ingia kwenye mfumo wa Chama, bila hivyo ondoka. Sisi tulimtetea Chama.
Hamna muda wa kumvumilia
kocha. Kipindi hiko Chama anafanywa sabu au wanaingia wanaenda kubadilisha matokeo, lakini sisi haturidhiki. Sawa tumeshinda, kwa nini umtoe Chama?
Dakika 32.
Umeelewa Chagamba?
Miraji, hemu tuzungumze.
Chama kaomba yeye. Unajua Chama kaingia Simba bila saini fee na mshahara akapunguza nusu. Yaani kwa mfano ulikuwa unalipwa laki, sasa hivi anakula 50,000. Chama ule pale. Mimi sina nakupa za ndani hizo. Mimi nakupa hizo Chagamba. Unasemaje Tanji Kasali? Tanji Kasali. Niambie. Tanji Kasali, Tanji Kasali.
Jana hajafanya mambo yake jana.
Sasa hajashauriwa sana.
Ngoja tuzungumze kitu kimoja. Kwenye kile ambacho kimetokea jana goli tatu. Wao Fountain Gate walikuwa dhaifu wapi?
Fountain Gate Chagamba walikuwa dhaifu kila maeneo. Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Fountain Gate ndio kile kile ambacho wakicheza mchezo wote mgumu rahisi ndio kile kile wanachokipanga. Umeona mbele wanamtegemea Sadik Saidi, umeona aendeshe timu, wanamtegemea ule mikono, umeona naye vile vile aendeshe timu. Ni wachezaji ambao wazuri sana. Sadik Saidi ni mchezaji ambaye anahitaji kazi uifanye nyuma, uvunje mstari wa kwanza, yani umpe mpira akiwa yupo kwenye mstari wa pili. Aangalie wale wachezaji wake watatu wa mbele, manake winga na namba 9 yake. Yeye anakuwa kama namba 10. Anaweza akakupa pasi ya upendo au anaweza akaiamua mechi kwa karibu au kwa mbali, kwa sababu ana nguvu sana za miguu. Na mara nyingi anapiga on target. Kwa hiyo wapo kwenye shape yao ile ile, lakini Chagamba nani sasa wa kutoa mpira nyuma kuenda kumwangalia Sadik Saidi au kwenda kumwangalia Mukono ambaye umeona yeye anaweza kwenda kushoto, anaweza kwenda kulia. Lakini Chagamba huyo Mukono akuchukua hata dakika 30 tayari watu washatengua.
Alafu ndio imekuwa kawaida yenu.
Sijui unanielewa, sio kawaida yetu, ufiti. Ufiti Chagamba, wachezaji wa Simba wanakula kuku watano. Ukiona sisi tunalalamika Chagamba utuelewe.
Wanakula watano.
Wanakula kuku watano, yule Kante anakula kuku 7. Mimi sina kwambia sasa. Kante.
Mlo mmoja.
Alafu wa kienyeji. Mlo mmoja anakula kuku 7 Kante. Sasa ukiona sisi tunalalamika kuhusu Kante utuelewe.
Anakula sana.
Anakula sana afu kazi yetu afanyi. Chama kipindi anaondoka Simba alikuwa anakula kuku wanne. Si ndio? Au wa kienyeji. Alipokwenda huko kwa jirani na mdogo wake jirani, yeye nikadhoofika, alifika hatua mpaka kuku mmoja akamalizi. Sisi tumekuja tumefight, ndio sasa hivi anakula kuku watatu.
Anakula watatu.
Ndio sasa hivi ndo anaanza. Si unaona kiwango chake kinavyokwenda. Sasa ule msosi akifika kwenye kuku wanne balaa pale.
Miraji, goli la Libasa umelionaje?
Goli la Libasa Yale magoli anapiga Yami Lama, lile goli kashafunga Yami Lama Chagamba, magoli ya Ulaya yale Chagamba.
alipambana mwenyewe. Magoli ya Ulaya.
Magoli ya Ulaya.
Kijana alikuwa anataka goli.
Unajua Chagamba, sisi tunachokilalamika Chagamba ukielewi. Sisi Chagamba tunalalamika takriban vitu vitatu. Cha kwanza kupoteza nafasi. Timu inacheza vizuri sana Chagamba. Hata mechi tukipoteza au mechi tukisuluhu, Chagamba angalia Simba, alafu tuangalie sisi wakina Miraji mara moja. Hatuna haki kulalamika. Unakuta tunapoteza nafasi afu kwenye mchezo wa umuhimu sana kwetu sisi. Sijui unaelewa?
Ndio.
Chagamba, kitu kingine Chagamba, unaona tunacholalamika sisi Chagamba, kuna baadhi ya wachezaji hawana mwendelezo mzuri.
Leo anakupa, kesho
Leo anakupa, kesho akupi, na ukija kuangalia uwezo wa kukupa nao. Umeona? Kitu kingine Chagamba tunacholalamika sisi, hawa wachezaji waingie kwenye mioyo yetu sisi kwenye kutaka ubingwa. Watatuelewa.
Wakupambanieni muupate.
Watupambanie tuupate ubingwa, watatuelewa Chagamba. Mwangalie Libasse. Shida Libasse ni moja. Libasse nimemkagua takriban michezo mitatu. Libasse anapenda kufunga kuliko kuassist.
Yani yeye kufunga ni kipaumbele.
Yaani anapenda sana kufunga kuliko kuassist kwa sababu anaweza akafanya kazi kubwa sana kutoka pembeni.
Iweke tu.
Anaingia ndani. Lakini Chagamba kitendo cha kuingia ndani alikuwa nao uwezo wa kurahisisha kazi kwa wenzake. Akapiga pasi moja tu ya upendo, mechi ikaisha.
Kwamba toa
Lakini Libasse anataka kupiga mashine mbele ya msitu wa watu.
Kitendo kinachosababisha either of au atababatiza watu.
Au atababatiza watu. Ni kitu ambacho kinamkosti sana Libasse. Apunguze uchoyo baadhi ya maeneo. Akipunguza uchoyo baadhi ya maeneo kama Anicet, mimi nakwambia Chagamba lile balaa. Lile balaa. Mfano mdogo mwangalie Elie Mpanzu alivyoingia. Goli la Elie Mpanzu unaona kabisa ni yake ilikuwa nini? Elie Mpanzu ni yake, alikuwa na assist ndani, kulikuwa kuna watu wawili.
Na ile nafikiri ndio goli zuri kwangu.
Kulikuwa kuna Kante, kulikuwa kuna Libasse nyuma yake. Umeona maana yake ule mpira kama hata ucheza Kante, basi Libasse Lakini alipiga cross jiwe.
atamalizia.
Umeona?
Kijana
Elie Mpanzu kibisa wala cross jiwe. Alafu Chagamba ndo utanielewa kwa nini mimi nampinga Chobwedo, kwa nini mimi namkubali Elie Mpanzu. Angalia Chagamba vitu alivyovifanya, kama Robinho, kama anaenda hajaenda akarudi, kama anatani hajatani akarudi. Yaani Chagamba hata hujielewi unajifunga vipi. Kutokana nini? Umezungurushwa mara nyingi kama tairi. Kitendo cha kuokoa, unaona kama unaokoa unapeleka kwa Simba, kumbe unajifunga. Akili sijakaa sawa, umezungurushwa sana.
Kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Dogo aliweka bunge
Alijua anaokoa kwa sababu kazungurushwa sana.
Akaweka.
Akaweka. Ndio maana mimi napenda wachezaji kama wale. Umenielewa hapo sasa? Ushanielewa eh? Ushanielewa?
Nitakubali.
Eh.
Kwamba inafika kipindi unafunga mwenyewe hata Kosi zako.
Unafunga mwenyewe. Yule mwamba alijua anaokoa ule mpira anapeka golini kwa Simba. Sasa kutokana kile kizunguzungu anakuja kustukia ipo ndani. Ndio maana mimi napenda wachezaji kama wale, kama anaingia anatoka kama akiweka imo.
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 Miraji ujue ndio yale yale tunasema kwamba ukiokoa huku unaangalia goli lako.
Chagamba. Kuna kitu kimoja hujakiona.
Kipi hicho?
Umemwona yule bwana mdogo Mbegu? Umemwona yule?
Ndio.
Umemwona yule Mbegu? Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Hii miaka karibuni hatuna bahati kuwakuza wachezaji kutoka B. Umeona kuwapandisha A. Lakini yule Mbegu kama atajitambua. Kama atajitambua, yule dogo atakuja kuwa beki mzuri sana.
Atajitambua. Ndio.
Angalia Chagamba, ingawa tumeongoza goli 3, lakini angalia utulivu aliokuwa anaufanya Mbegu. Angalia Mbegu Chagamba akiwa hana mpira, mwangalie Mbegu akiwa anao mpira. Alafu angalia Mbegu jinsi alivyokuwa anasikiliza maelezo ya Ismail Tule. Sijui nenda kushoto dogo anaenda. Sogea juu dogo anasogea. Vile vile dogo anajua kunusa hatari hata akiwa na mali utulivu wake. Anasogea, unaona kabisa anasogea, anapunguza gepu, alafu angalia hata pasi zake. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Yule dogo kama ataendelea kuaminiwa, aidha atolewe kwa mkopo, aidha abaki pale pale, lakini kama kuna baadhi ya mechi vidagaa atakuwa anapewa, alafu mwenyewe akijitambua, dogo atakuwa hazina kubwa sana kwa taifa letu kwa miaka inayofuata. Yeah. Amini mimi ninachokwambia.
Nimesikia tetesi huko Ibrahim Bacca anatakiwa Raja.
Sawa, sawa. Sasa Chagamba, sasa wewe unachoshangaa nini? Kama Luis Jose Miquissone kaenda kucheza National Ahly katoka hapa. Simon Msuva kachezea Wydad Casablanca katokea hapa. Sijui unanielewa? Mbwana Samatta kachezea Englebert Kukuru, TP Mazembe ya moto hiyo Chagamba hiyo.
Mazembe. Sio hii.
Chagamba hiyo Mazembe nakutajia sio hii. Sasa hivi Chagamba kuna Mazembe baba.
Wachezaji manne.
Hiyo Englebert wana wachezaji kama container wengine mpaka waeleweki. Kila ukimpa mali anaweka hapa anaweka hapa. Alafu unaambiwa huyo hayupo hata kwenye mipango. Si umeelewa? Samatta katoka hapa Chagamba.
Kaenda pale.
Sasa unashangaa vipi kwa Ibrahim Bacca? Kwanza mimi namuona kachelewa Bacca. Bacca mimi mwenyewe naona kachelewa. Kama angekuwa mimi blaza yake, angekuwa mimi ndugu yake au wakala wake, Bacca Yanga asingekaa misimu mitatu. Haki lillahi mimi nakwambia Chagamba.
Kwa nini?
Bonge la beki, unasubiri nini tena hapa? Au kila siku unataka upate sifa kwa Lipuli?
Kama apate sifa.
Unataka kila siku upate sifa group stage. Nenda kule kwa Waarabu kachukue hela zako. Nenda kawaoneshe kama wewe ubahatishi. Kwani Inonga imekuwaje Chagamba?
Ubora huu unauona hapa.
Fiston Kalala Mayele imekuwaje? Inonga Fiston Kalala Mayele imekuwaje? So ameamua. So ameamua. Sasa unasubiri nini Chagamba? Nenda kamue.
Fadlu anamtaka. Fadlu.
Fadlu.
Aliyemshuhudia hapa hapa.
Yaani Chagamba ukiacha Fadlu, umeona Ibrahim Bacca, sijui Wydad, sijui unanielewa. Ukienda sijui Auraja, sijui Zamalek, sijui unanielewa. Yaani Chagamba kwa kuhitajika kwa Ibrahim Bacca ni kitu cha kawaida. Ibrahim Bacca ni mchezaji mzuri, ana kimo, mpambanaji, ana utulivu.
Umeona, ukiangalia national team mpaka klabu yake Yanga.
Panga pangua.
Hey, yani Ibrahim Bacca, yani sasa hivi kama anaenda ni sawa, ni muda mwafaka. Lakini kwa mimi vile vile naona kama akachelewa.
Kwamba unaona ilikuwa zamani.
Yani yule zamani, yani Chagamba Ibrahim Bacca msimu ule ule. Msimu ule ule wa Stefan Aziz Ki anaondoka na Ibrahim Bacca alitakiwa aondoke.
Alowaka ule. Waondoke wote.
Msimu ule Ibrahim Bacca alikuwa moto Chagamba.
Sawa Miraji, 3-3 sasa hivi ndio mwendo wa Simba. Ukizidiwa
Hujanielewa, karudie maneno ya Chama. Chagamba sisi tunafarijika kuona timu inaimarika. Umeona, mwangalie sasa hivi Alassane Kante ndio kitu ambacho tunachokiongea Chagamba. Ndio kitu ambacho tunachokiongea.
mnakiongea.
Mwangalie jana Kante alivyofanya utulivu. Lakini angalia michezo miwili ya nyuma Kante, kila mpira anapoteza.
Sasa inakuwaje kama ule wa jana alikuwa peke yake tena kafanya majukumu yote peke yake?
Kila ukabaji anapoteza. Lakini angalia jana Kante alivyofanya utulivu. Hey, anamruhusu Mahema, anamruhusu Chama sogeni juu. Anamruhusu Selemani Mwalimu sogeni juu. Umeona? Yaani Chagamba anafanya utulivu wa kutosha, lakini mchezo ujao utakuta hapo hapo Pomeja Kante anacheza chini. Ndio kitu alichokiongelea Chama. Umeona? Timu kubwa inahitaji mwendelezo uliokuwa mkubwa. Lakini sisi kuna baadhi ya maeneo hatuna mwendelezo uliokuwa mkubwa. Tumefarijika, ligi inazidi kuwa mzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi msimu huu, tuendelee kuwa mabingwa, lakini hauwezi ukamtoa Yanga kwenye nafasi yake ya ubingwa.
Miraji, hizi tano kwa kushikiliwa na Yanga ni kirahisi kuzipata?
Nakwambia hivi, tukihitaji kumshusha pale Yanga juu, tufanye zaidi ya ubaya ubwela, tunyang'anye. Kwa haki. Kwa mafekeche Yanga umtoi. Yanga kwa mafekeche umwezi, kwa haki umwezi. Yanga unatakiwa umnyang'anye.
Yaani vyote umwezi.
Yaani sasa hivi nafika hatua Yanga tumnyang'anye. Yaani Yanga sasa anacheza kama leo na Mbeya City, ndani ya dakika 15 hajapata goli, mpira umeisha. Suluhu.
Kama uiseme.
Suluhu. Vipi watu wamevamia uwanja wameleta fujo? Mbeya City wamepigwa, mechi imeisha. Kwa hiyo mechi haiwezi kurudiwa. Tunafanyaje? Tunagawa pointi moja moja.
Ndio design ya kuchukua ubingwa.
Hey! Alafu tukikutana naye sisi tumfunge. Haya, hapo tutaenda kuchukua ubingwa. Lakini umwache acheze. Umwache acheze. Kama anachoma nyama choma vile. Moto mdogo anataka haraka kukufunga. Nyama ipo juu anageuza tu. Cha kwanza bila bila, hawana timu hawa. Hawana timu. Subiri kwanza dakika 80. Unasikia Maxi ushaokota. 1-0 haya.
Hapo ashangilii.
Kama anachoma nyama. Unajua kuchoma nyama, nyama choma.
Mdogo mdogo. Utumii moto mwingi.
Yaani hutaki moto au unageuza tu huku unapiga story. Unajua mwanangu? Ndio Yanga sasa hivi wanapocheza. Hawana haraka lakini utafungwa. Sasa natakiwa ndani ya dakika 15 kipindi hawana haraka mechi imeisha. Watu vipi, watu walivamia uwanja Mbeya City wamesusa, kwa hiyo tumegawa pointi moja moja. Ubingwa tunachukua.
Basi.
Lakini dakika 90 ziishe kwa Yanga. Si hata sioni dalili hiyo bwana.
Kwa leo na Mbeya City.
Wewe. Hey, wewe Chagamba unaongea nini? Ndogo mbili.
Hizo ndo ndogo.
Ndogo mbili. Na akifanya masiara ataongozwa kipindi cha kwanza na cha pili.
Aongozo vyote.
Sababu Yanga washaliona tatizo kipindi cha kwanza anavyoenda bila bila watoto na ngenga.
Ngenga.
Sasa hivi anataka kukuchukua cha kwanza na cha pili.
Alafu nyama zichomwe.
Yapo nyama zichomwe Chagamba. Yaani Chagamba ndogo mbili.
Leo hiyo.
Moja mimi siione.
Bana, mimi niseme kwamba shukrani sana kwa kutufuatilia.